Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So wacha tu remind wase December 16th usisahau kuna the Rapcha Sayantist Raw and Uncut 3 itakuwa ikihappen at Nairobi Cinema. Early bird tickets ziko on sale for 1500 shillings only. VIP ni 5000 shillings. Of course VIP inakugetia vitu kadhaa kama the backstage pass, one on one na Dude of Nare, unajua.
Feel the heat.
Yeah. You can be, yeah, you can spend some time with the Dude of Nare here.
Feel the heat.
Like, alafu pia una support the local artist, unajua?
Yeah.
Yeah. So make sure tumepatana. Hiyo ni December 16th. Show itakuwa ikianza around 6 p.m. Gates zina open na tutakuwa na wewe pamoja mpaka around 10 p.m., si ndio?
Get
Yeah, so make sure tumepatana jo. Ekanene.
Ekanene.
Ekonana.
Yeah, alafu pia wacha bado tu shout out Trish, si unajua? Yeah, 'cause Trish alisema Iko Nini is the ish. Na Trish ni vile tulikuambia yuko na a YouTube channel inaitwa Trishto TV. Unaweza baki umeicheki. Ana analyze mostly things that have happened. Yeah, alafu ni anakupatia that feminine touch. 'Cause sisi unajua tunakujaga na that dude touch.
That dude.
Yeah.
Yeah.
So make sure you check out Trishto TV. Yeah. Okay, so you guy, wacha tuone pia vitu zimehappen last week.
Yeah.
Of course, last week one of the things zile zili trend kabisa jo ni kuna dem fulani alipatikana masaid za Imara Daima, lakini huyu msichana hakuwa na tabia zile mtu anafaa kuwa nazo na akuwe mtu imara. Ina hizi ni tabia ambazo hufai kuwa nazo daima, si ndio? Huyu dem jo aliingia kwa lift alafu akashonde jo. Alafu the worst thing ni nikalijipanguza na vidole ama alikuwa ananusa vidole jo. Mpaka nikashindwa like what happened? Because me when I look at the woman I see a good person. Unajua like we try to imagine udem. Yeah, okay, Ian uliwatch hiyo video?
Niliwatch.
Hatuwezi share because we want you to enjoy the show, so we can never share the video.
At first nilikuwa nafikiria ako na haja. Haja ndogo. Na of course the clip, hii clip by the inaenda ikizaa clip ingine.
Yeah.
So naona amesquat, nashindwa okay, what's happening? Alafu anaamka anaangalia vidole. Naamka anaangalia vidole. Nashangaa okay, ananusa, naona amejichamba kweli.
Alafu ananusa.
Yeah. Ajichamba.
Unajua vile mademu waga na nails refu.
Alafu Alafu aka walk off like nothing happened. So
Like she didn't dust. Yani she walked off.
kusoma caption, you got.
She walked off like a rap artist who's used to dropping hot ish.
Yeah.
She walked away like it's nothing.
Yeah.
Si ndio?
You got drop, Joe.
You get to imagine jo, alafu unajua kuna time kasa hivi vile kuna baridi hivi, ujuza drop kandesho, unajua kanabaki kakiwa smoking hot, jo kanatoa ile moshi. Kako steamy.
Yeah, steamy.
Yeah. You get ingi.
Kama nakumbuka kuna time tulikuwa tumeitishwa stool. Unajua stool, Joe. Kale kamkebe.
Yeah.
Unajua they only need kakitu kadogo tu. And then sasa tumepanga line, Joe. Kuna mbuda alikuwa mbele yangu. Vile Rapcha amesema he understood the assignment, you guy. You got ile lead, Joe.
Ilikuwa ifungi.
Unaona? You get ndani ile container, you guy.
Full to the brim.
Ushaeka githeri moto, you guy. Alafu unaona tu mist yani pa pa pa. Yaani unaona hiyo ni nini na pa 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 you guy. Inaendelea kujikook kwa ndani.
Ka container kalikuwa misty.
You get that's some heavy ish. Hata alikuwa ni exchange mkono, you guy.
Damn. Yeah.
Ay, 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 ay.
Alafu alikuwa anaangalia yangu mpaka ako like, Ile look like it won't give results.
Come here. Hakutolea zile za now this is some real shit.
Yeah, man.
This one I know how to drop that. So you get ulionaje hiyo video dem?
Niliona manzee ilikuwa unajua ukiona dem akidu hivyo unashtuka. Sababu hizo ni tabia za maboy.
Yeah.
Unajua raya ya kawaida, raya ziogopagi.
Hata raia undesho. Mm. Mm.
Unajua mademu huogopa.
Mm.
Unaona mpaka kukojoa kwa streets. Ni ngumu sana upate dema na. Unajua tu hii usikojoe hapa inakuanga ni ya machali.
Yeah.
Mm.
Ukiona tu usikojoe hapa unajua tu ni mabo.
Mm.
Juu ni ngumu sana dem aende and then uone tu anakojoa tu kwa streets.
Maboy.
So vile niliona dem anakata uzani kwa lift.
Kwa lift jo.
Mm.
Hey, niliona huyu jo lazima iwe ghetto. Lazima iwe ni mtu, hii si kitu mara ya first. Huwezi fanya tu mara ya first hivyo.
Mm.
Alafu unajua hiyo
Alijishukisha sana. Mm.
lift ikikwama huko juu na huko down, eh?
Mm.
Napiga call kwa like drop that shit. Kusaa shida ya lift waga nini?
Mm.
Unajua lift hainaga ventilation.
And enclosed.
Yeah.
Mm.
So that means kabla hiyo smell itoke hapo, you get, hey, itabidi jo Febreze.
Mm. Mm.
Mna import Febreze from the United States of America.
You can inafungwa, you guy, for maintenance.
Kana chapwa sabuni, si ndio?
Mm.
Till the ish goes away.
Yeah.
Lakini sasa we try kumagine ile raya ilikuwa na huo dem ilifeel aje? Most alikuwa anatoka kwa keja raya fulani, si ndio?
Yeah. Niko sure alifeel vibaya.
You guys try kuimagine sasa.
Alifeel vizi. Vile aliona hiyo kitu, sababu kama kuna CCTV kwa lift, then kuna CCTV mahali alito.
Mm.
Yeah.
Si unajua?
Yeah, so kuna raya inajua dem ni nani.
Maybe kwa mlango. So kuna ni vile tu hatukuoneshwa. But niko sure makiateka walikuta hiyo raya baadaye.
Mm.
Kaambia sasa unajua ule mwanadada ulikuwa na yeye, kuna kitu imefanyika.
Mm.
Kitu gani? Unajua vile mtu anakuwaga, amekufa.
Amekufa.
Yeah, ukiwa dude, just think of the worst you get.
Yeah.
Unaambiwa kwanza ukipata kwanza ni wochi mtiaji.
Mm.
Nakwambia don't panic. Kuna kitu imefanyika. Ya huo mwanadada.
Kuja ujione.
Usipanic.
Mm.
Yeah. Hiyo ndio inafanya upanic jo.
Tungependa utizame wewe mwenyewe.
Tungependa sijui kama umekuwa ukiona habari, kuna kitu imefanyika.
Alafu unajua kabla utoke, naambua kabla tukuonyesha CCTV picha, pia kuja na kifagio na ile shida kupik ya
Mop.
Eh,
kuchukua wagenitwa ile ya kuscoop.
Gani hiyo?
dustpan. Mm.
Kuja na kifagio na dustpan. Alafu unapeleka unaonyeshwa. Alafu unaulizwa sasa ilifanyika nini? Ah, tulifanya mapenzi alafu tuka okay. So vile mfanya mapenzi kuna wakati alinyamba. Anashindwa, where is this conversation going? Alafu upate kakiateka ka nini kapava kanauliza ama ulimweka kwa kundula karibu breaks.
Uligusa mahali penye ifai.
Gane kishamaliza unapatiwa nini, enda usafishe shone. Yeah.
Na niko sure hiyo conversation ilikuwa si ya kawaida because unajua lazima uoshe. Hata ukizushaje,
Yeah.
Mm.
kama ni mgeni wako lazima uoshe.
Yeah.
So niko sure labda hii raia labda ilipigia huo dem. Ikapata kwa mteja.
Yeah, 'cause alinotice na trend jo.
Mhm.
Hapo unajua kuna madem niko sure alimjua this is nani. 'Cause kulikuwa na ile part tunaona black and white, alafu kuna ile part akitoka iko in colored.
Akitoka ni colored.
Yeah.
Mm.
You get, alafu ni kadem kameishaisha. Unajua at least ingekuwa dem nono tunaweza sema she was full of ish. Yaani anakaa iko njaa alafu anaangusha bonge la guy alichoma jo.
Na inakaa ni dem moja mfani sana because kwa umetoka kwa keja na keja hazikosagi washrooms. Mbona uende hivyo
Yeah, unashindwa jo.
Mm.
ukafanye hata kama ni maofisi, hata kama ni hizi makeja waga ni maofisi tu tao, hazikosagi choo.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hauwezi kosa choo.
Mm. Juu haikujangi hivyo tu.
So huu ni dem mwenye ako na za ovyo. Unajua hizi tabia you guy, kuna matao ukifanya watu wanaweza fikiria wewe ni mchawi.
Mm.
Yeah.
Si uongo. Watu wako, amewacha choo hapa. Na amekuja kwa lift. Hapa kuna mtu atakufa. Unajua vile tunakuwa na superstitions.
Yeah.
Mm.
Hii ni sign. Huyu ataua mtu hapa hivi na raia zianze kuhama. Because
Lazima tufanye inaitwa manyasi. Yule lazima tuite njuri chake.
Eh? Mm.
Njuri chake wanaitwa wako like, hey, we never had lifts in our time. And you're like, which cleansing ceremony?
Because usisahau you guy, kukata weight na uchawi kwa African culture
Mm.
Yeah, it's nakuwaga same.
zopelekana. Zinapelekana gamba sana. Kukata weight na uchawi.
Mm.
Because in African culture hata ungekuja tu ukate weight kwa gate ya raya na uishie.
Yeah.
Ukamu tu muangalie alafu ukate weight kwa gate.
Mm.
Unajua ilikuwa inachukuliwa ni uchawi.
Yeah.
So niko sure haikukuwa poa na mawochi because mawochi kama ni wochi ametoka ocha haizi clean.
Mm.
Yeah.
Ataona ni kama Kuna kitu.
Mm.
Kuna kitu. So hii dude ndio ili clean.
Ina clean jo.
Hii dude ndio ili clean.
Alafu unajua pia mwezi mconfront.
Mm.
Yeah, have you thought about it?
Mm.
Mwezi mconfront. Let's say unawakuko chini, umemwona kwa lift akikam chini. Mwana amejipanguza mpaka na vidole. Unajua mconfront?
Mm.
Yeah, okay, come near, come near. Ama aende tu aiscoop asema iko nini. Aje hivyo. Kuna kwa ile time ilikuwa zile za kitambo machoko, ilikuwa like, hey, buda, toa pesa ama nikupake mavi.
Yeah. Mm.
Tuko like,
Yeah.
uko na katoa haraka juu uko like, chukua. Hakuna kitu siwa kwa pakashon.
Kaa kinyesi you guy.
Yeah.
Tunaogopa kabisa, tunaogopa kabisa.
The flyest woman you get. Hata Beyonce akuthreaten na mavi, you get, utatulia tu.
Yeah.
Itakuwa like I'll discuss this with Jay-Z later.
Utatulia.
Hey, you get.
Ai, hiyo ni serious.
Inakuwa ni serious.
Naweza taka kujua kama hii raiyaa bado iko na yeye ama eh?
Ah, hiyo story inaishia hapo juu.
Oh, wewe unaikata hapo nini?
Yeah, you get mavidole.
Unamalizia hiyo story hapo.
Vidole kaa hizo utakubali enda kupikia chakula tu.
Eh? Juu
Uko pale like I'm making chapatis for you.
Mm.
Hey, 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 hey.
juu unajua baka mabeshte. Unajua tu niko sure kama hii dude iko na huo dem, mabeshte zake walikuwa wanajua huo dem.
Yeah.
So tunaweza ona tuone, usi ule manzi wa raiyaa ama ni aje? So tunakwambia, raiyaa jo. Hata tukimuona hapa, for example kama ungekuwa single, na unachinjia huo dem, sidhani kama maji anaweza patia mabeshte zako.
Yeah.
Unajua ile maji tu ya kukunywa analetea mahari. Dude zinaacha hiyo maji hapo you guys.
Yeah, jo.
Juu unajua kukumbuka hiyo scene ya kuguzana mkono, ay, unaona zi.
Mm.
Alafu kumbuka maybe vile Ian alikuwa amewaletea keki jo.
Mm.
Alafu ile time mnakulisha na keki jo, akaitandika nini, akatandika ile cream akakupatia na kidole jo.
Ndaga.
Ai, shiga. Ai.
Mm.
Hiyo sijui kama hiyo sura hiyo dem ilionekana ama haikuonekana.
Niko sure kuna raiyaa zinamjua. Bado anafaa kuwa tu a national shame.
Juu
Mm.
Kunafaa kuwa na hiyo ile umekuwa tu vile place.
Mademo alikuwa amechoka sana juu nilichekia clip kwa Telegram.
Eh?
Hey, huyu nani? Yeah, we can't believe this. It was zile za Rapcha. Oh my God.
Because
JK tabia ya dem kabisa.
Aikai.
yeah, we associate girls na cleanliness na
Ni kihuni? Mm. Of course. Mm-mm.
Lakini unajua pia bado unaweza kuwa alikuwa msiku, huwezi jua.
Na anatembeanga na vifaa za kuchamba you guy.
Yeah.
Kutumia vidole.
Alafu kwa lift jo.
Unajua ni watu wanakuanga na anything for emergency kwa bag.
Alafu pia lift inakuwaga na kamera jo.
Mm.
Bila lift hatungejua Jay-Z alitandikwa.
Mm.
Bila nini kamera kwa lift.
Mm.
Kwa ile time Jay-Z alionwa war kwa lift, you get. Unakumbuka hiyo time?
Na nani?
Na ule sister huo Beyonce.
Yeah, Sister
Na Solange.
Oh, nakumbuka.
Beyonce jo. Yeah, alionwa war jo pale iko like, yeah, I never go broke, my name got 2 G's.
Eh.
Alipigwa mavibare.
Yeah, alipigwa mavibare na odem. So bila lift hatungejua. So yani watu wanafaa kujua like lift iko na cameras.
Mm.
Lift hata ukue umekazwa, unajua vile kuna time ingine jo unakuwa umekazwa jo na kuscratch them nuts.
Mm.
Wewe hauwezi razi scratch kwa lift.
Mwasho you guy.
Unajua hivyo?
Mm.
Oh, hata hizi hapa Kenya zote zote zote.
Kuscratch kwa lift ziko na you guys ziko na kamera. Just assume ziko na camera then work backwards. So just don't do anything kwa lift you guys.
Oh.
Yeah, lift work is serious.
Juu unajua kuna lift zingine, unajua kuna baa zingine zenye ziko ma upstairs zenye raiyaa waga zinaenda na lift
Mm.
Yeah.
na zinatoka na madem you guy.
Yeah. Hey, lakini hizo waga ni serious jo,
Na raiyaa waga zinachoma picha mbaya.
Mm.
kuhusu umenikumbusha ile accident. Angalia accident ile happenigi hapa Kenya ile kuna lift ilienda chini, afu walevi alikuwa anaingoja ikarudi juu, alafu mlevi moja akienda kuingia, kumbe ile nini haikurudi.
Mm. Back in the days. Mm.
Mlango sijui ni mlango, si mlango uwaga tu.
Mm-hmm.
So ile nini ilijifanya afu mlango ikafunguka jo, hakukuwa na kitu jo.
Hakuwa na nini hiyo compartment ya
Yeah.
Alienda chini.
kustep.
Msa alienda jo kwa Yesu Kristo. Yuga mpaka leo mi wagarada jo na lift jo.
Oh.
Mm.
Yeah, mi hauwezi pata tu nimeingia lift bila kuangalia chini, muangalia. Alafu sasa ndio naingia niko like Yesu Kristo kwa ameamua.
No. Ama zile za glass. Mm. Zile za glass unajua lift ikifunguka, sana sana hizi za kiraya, za government offices ama nini, unajua ikifunguka juu mko raiyaa mob, kuna kuanga na hiyo rush
Yeah, kuiendea.
usimiss. So I think hizo ndizo unafaa kuwa rada nazo, but I think hizi za mamalls at least unaona ikikam tu unaona kioo, say kuna place wamestep kistep out.
Yeah.
Na so tuseme unaishi kwa hiyo building, alafu kuja upatane na something that's still simmering hot na unaishi 15th floor, unadu? Because mi natembea je.
Ami natembea.
Ami hakuna vile nipande na shonde mpaka 15th floor.
Hauwezi ingia kwa hiyo lift.
Liquid, mimi liquid yoyote.
Hiyo mtu kama mimi kwanza siwezi. Mtu kama mimi, unajua mimi raia zitafikiria ni mimi ndo nimedu hivi.
Yeah.
Ndio dem akadondoka and then mimi niingia hapo.
You guy.
Asiwezi sikiza raia za kawaida. Raia inaweza kuja tu ifungue, "Oh, we cannot believe this guy," and they come with a security, you guy. Mimi niko hapo hivyo, "Didn't you see the girl? What girl?" Raia zinasema, "What girl?"
Yeah, but you go like, show me the CCTV.
Ah, si hivyo, si CCTV.
Yeah, you got your time. Yeah?
Tuonyeshe.
Yeah. Umechamba. Bend over.
Hey, you guy,
Yeah.
You can just try.
mimi na bend over.
Eh.
Naambia angalieni. Angalieni kama kuna any signs ya within the last 10 minutes nimefanya kitu.
You guys, shida ni unapata raia iko like, nimeona ni safi sana.
Panua.
Panua. You guy pia huwezi. Unajua kwa dudes hiyo pia ni sehemu.
That's how serious it is.
It's a sacred part, you get. Hawezi onyeshana just to prove a point. So ili happen, but so still talking of choo, bei ya choo imebadilika hapa Nairobi, eh?
Yeah.
So ka una watch from the first world, jo, usisahau kule ulitoka. Inasema ngoja ile msahau kwao ni mtumwa ama inakwanga
Mwachamila.
Mwachame.
mwacha mila ni mtumwa jo.
Mwachamila ni mtumwa.
Hapa Nairobi si ulipia choo.
Usiwe mtumwa. Usiwe mtumwa.
Sikuwa natembea uko somewhere in nini London, unatembea wewe ni Mkenya.
Eh?
Unakuja hapa.
Hapa ish ni expensive.
Yeah. Yes. That's around less than 10 cents.
Yeah.
So
Yes.
choo, bei ya choo imechange, eh?
Mm.
So I think wame kukojoa saizi ni 15 bob.
Yeah, you get for the longest time.
Yeah.
I don't think choo iliwaga 10.
Yeah, 10 bob.
Hizi, yeah, vile tu zilijengwa tu. Yeah. Sa na imekaa constant.
I think kuna time ilikuwa kobole, you guys, ndio?
Yeah, ilikuwa kobole.
Ilikuwa 5 bob and then 5 bob kukojoa and then haja kubwa ilikuwa
Niki 10 imekaa.
10 bob.
ndio 10 bob, yeah.
So saizi haja kubwa wamepeleka nasikia at least between mbao na 30, alafu kukojoa ni 15 bob. Yeah, you guys. So at this rate, you guy, msishtuke hata kunyamba pia iko hapo.
In 5 bob.
Yeah. Asi 10 bob, you guy, unaharibu hewa.
10 bob.
Kuja tu pale jo. Je, kuna time nakuanga na Abubakar unataka kumrelease out there. Na hawezi.
Na uwezi jo.
Na ni blunder because raya ya kulipisha inakuanga karibu sana na choo. So ukirelease hata kama ulikuwa umelipa ile mbao na unyambe, unajua bado hiyo ni charges.
Yeah. Yeah.
Juu you guy,
Ni charges.
Yeah, ulilipia kukojoa peke yake.
juu kwanza haja yako, you guy, kutoa haja lazima AI come out fast.
Yeah.
Yeah. Alafu ulikuwa umemdunga 30 bob. Akwambia hapana.
Ongeza.
Hapana, ulianza na mlio.
Alafu anazisikiza.
Lipa hiyo kwanza.
Anasikiza.
You guy, unapata bili yako ni big.
Alafu kuwa na kadem kasupu unajua hutaki kuargue. You notice? Dem supu anaweza fanya hata na raya kaa hizo zinafaa kuwa zinafanya hivyo. Because it takes someone with, kwa kijaka inaitangwa wangetek, someone with hard eyes kuargue ka dem supu yuko.
Machogu.
Ukiona run biashara ka hiyo na make sure kuna dem supu tuko like, oh, pole ndugu, tumesikia umenyamba, sasa lazima uongeze shilingi 10. Like, sasa nitatoa kinyesi. Kwa zile za nitatoa kinyesi bila kunyamba. Hiyo haiwezekani. Inabidi uongeze 10 bob. Yes. Lakini
Hapo hivyo wametuumiza.
2023 you get unalipia.
Hapo wametuumiza jo. Wametuumiza kabisa. Juu hizo machoo huanga zinaokolea. And then unaona mahali kaa CBD zilifanyanga tao ikakuwa safi.
Yeah.
Hizo choo zimefanya tao imekuwa safi.
Yeah.
Juu kitambo Backstreet, you guy, ilikuwa inanuka mkojo. Huko nyuma ya Tom Mboya.
Yeah, nakumbuka.
Dudes zilikuwa zinatoka tu Tom Mboya, you guy. Zinaenda zinanyora nyuma yao. So ilikuwa ukiingia Backstreet tao unasikia harufu ya mkojo. So hizo vile mama choo zilikam zilituokolea sana. Sasa mimi nahofia Backstreet kutarudi hizo tabia.
Yeah.
Kaka,
Yeah, kulikuwa na hizo ma streets kwa zinanuka tu mkojo jo.
Katanunukia, you guys, we say.
Katatunukia.
Yeah, katatunukia very soon.
Yeah.
Juu ulikuwa unapata tu kumeandikwa usikojoe hapa na ni CBD. Unashindwa CBD itaandikwaje usikojoe hapa.
UK kuna raya ziko na vile tu usemanga with impunity. UK kuna raya ziko zinakojoa, unajua ukipata raya imekojoa mpaka imeshake after use. Unajua ukikojoa, you go, yeah, unajua ukikojoa Alafu si shake ni juu you know you're doing something wrong.
Kwa comfortable. Alikuwa kwa choo.
Lakini raya iko pale mpaka imeshake iko like
Hashake.
Yeah, jo. Alafu imeirudisha like iko nene. Alafu sasa ni yeah, kuna raya zilikuwa zinachoma sana.
I'll be back.
So inamaanisha saizi kile tunaweza sema vile gharama ya maisha imeenda juu, make sure umeendesha ukiwa kwa hao na umefanya kila kitu yani ukiwa kwa nyumba. Ukienda huko nje jua bills, everything is going up, si ndio?
Lakini ikifika bei ya diaper, watu wataanza kubuy madiaper.
Oh, unatembea tu kwa umejishondea katikati tao.
You guys, ikifika tu mahali anza kufika ati ma 50. You guys ni ka diaper. Unatoka tu na uko umekapigilia. You guys.
You guys, jo.
Kako hapa juu ya boxer kanaonekana. Umeshika javelin kwa matri na kadaipa kanaonekana hivi. Unaambiwa songa. Huwezi ona kuna kitu nafanya. Ngoja nimalize ile kitu nafanya ndasonga.
You guys, jo, acha jo, you guys. Situlie. This dude is chomai.
Hizi itafika bei ya diaper you guys. Si diaper zinauzwa kwa moja moja.
So tukitoka hapo acha tuende maside za Kisumu City, yeah. So Kisumu City kuna mse anaitwa Tom Ojienda. Yeye ndio the Kisumu senator. So Kisumu senator alibaki ame pledge to work with the president, si ndio? So kitu nilicheka ni majuzi jo, nimeenda nikaona kuna dem alikuwa amepost Tom Ojienda morphed into something unrecognizable. Just see what he's launching with all the connections and good faith from State House. So hira ya ikiwa ukitaka kujua vile Africa wagagwan, hii raya ni lawyer, si ndio? Apart from lawyer, he imeshikilia makasi na loudspeaker ina launch kakeja kalaka chojo. We notice. Alafu ilitokea mpaka na makasi.
Kashank.
So iko like na guess iko nasema na kijaka unaenda kai akelo new development from Jalango miluongo ni William Samoei Ruto. Alafu inakakana ya. Sasa kitu funny ni achiko karao iko next year iko zile za
Angalia kusiniachia ngori bro.
hizi ni gani hizi?
Manze, hiyo ni noma.
Yani I think bei ya hiyo loudspeaker na makasi ni mob kushinda hiyo kitu alikuwa na launch jo. Alafu this is a lawyer, like one of the most respected lawyers in Kenya. So Ian, unacheki the development happening in Kisumu City, you guys. Tell me, what do you think, man?
You naona jo. Kwanza aka kalok ndio.
Yeah.
Kalok jo. Hii locks ni ile inarudisha.
Mm. Mm.
Yeah.
Si tunaitanga koji. Nyoka kikaingiza tu hivi kupandisha juu na ikapadlock.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
You guys, that was the first sign jo. Cause kitu kama inafaa kuwa ni lock hata serious na nini.
Hapo unajua, everything was on a budget.
Alafu Ojienda haangali.
Yeah. Everything was on a budget.
Unachi hata haangali chenye anafungua.
Umecheki vile kama kaka. Yeah. See, he's announcing. Ama vile ka you get kama kasi ni kadogo, yani waliwa the cheapest makasi possible.
Eh.
But at least kama mnafungua kuna ile rayo kuja mpaka na kile kimakasi kikubwa.
Mm.
Unakijuaga cha.
Cha.
Alafu kuna wale wanaanza kama na ile makasi ya Taylor. Shuka ni kale kama makasi unaachiaga mtoi acheze na yeye. Hata niko sure kabla ikate ilikuwa ni shida. Iko like
Haikati.
iko mheshimiwa tunataka kutumia choo.
Mm.
Acheni nikate yeye. Lakini Afrika si uchoma jo.
Oh, pia anataka kukata.
Afrika.
Yeah, wanataka kukata. So, Rapture, ulichekiaje hiyo project you guy?
Mm. Hiyo project you guy unajua hiyo inakaa tu madharau kwa watu wa Kisumu.
Yeah.
Juu inakata ile do ametumia kufika hapo kwa petroli peke yake. Kwanza vile petroli imeongezwa bei ni mob zaidi ya hii.
Yeah, yeah.
And then inaonyeshana tu ajali kuhusu watu wake. Juu kama unajali kuhusu watu wako you guy unaweza launch kitu kama hiyo. So ko umechaguliwa tu kusaidia raiyaa.
You guy, you guy with connections,
Unaweza
Zikone.
State House, you guy. Connections are State House. Hiyo unajua hata Ruto, hawezi tumia Ruto mwambie, ni aje buda. I'm selling you in Kisumu. Ruto atakuwa New York, yuko like, what kind of bullshit is this?
You guys, I'm selling you out.
Yeah. Kama ni Ruto nakwambia wewe rudi ODM, acha ujinga jo.
Mm. Mm.
Usilete hiyo ujinga. Yeah, yeah.
Lakini sasa unajua philosophy pia ya Ruto anaweza ingiza nazo raiyaa box. Anaweza anza sasa, unajua lazima tuanze bottom kwa nyumba ile sampuli hii, tukipanda kwa nyumba waka mawe nini waka ghorofa. Ndio nimeanza kulaunch, nikirudi nda launch nyumba ya mawe.
Wacha niende niongee na Ruto.
Ngoja niende niongee na Ruto.
Mm.
Tunaanza bottom tukikuja pole pole. Si mnaelewa?
Yeah. Zizi hii ni zile raiyaa za nini, mamjaka, unajua zile za, yeah?
You guy, kizungu mingi.
Mm.
Oh, ni kilami tupu.
Yeah, so kama ni recognized lawyer.
Mm.
Eh.
Zile za, yes, as you can see, I was talking to the president and I told the president this is urgent matter
Mm. Mm.
Mm.
that has to be taken seriously, and it's, yeah, and the agenda today,
Mm. Mm. Oh, agenda has agendas. For the
Eh.
eh? Ian, the agenda from agenda today is sanitation. Unajua ukitumia jina kama sanitation, hamu expect choka ile, una
Eh. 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 Eh.
Mm.
expect real.
Mna expect sanity.
Mm.
You guys, jo, yeah. Yeah, there is no sanity there. Sanitation inabidi useti rasa at 90 degrees.
Mm.
Unajua lazima uiseti.
Yeah.
Yeah. Mm.
Pythagoras.
'Cause ukimiss, you get utumia Pythagoras theorem vizuri je.
Mm. Mm.
Yeah, hypotenuse na a.
Mm. Alafu unajua ni zile choo za dubu.
Yeah.
Tunazimezea zile za ocha, zile za dubu you guy.
Mm.
'Cause tuna assume ni choo, 'cause hai make sense.
Mm.
The fact iko na spaces haiwezi kuwa ni store.
Mm.
Mm.
'Cause hizi ni ile choo, hizo choo hazikuwagi zimefungika vizuri.
Mm.
Ukisikia raia kikam, waga lazima uannounce.
Anaku
Unashikiliaga, alafu lazima ujiannounce kwa like, hey, hey, kuna mtu hapa ndani.
you get hata ukindesho unakuwa umeshikilia tu mlango you guy.
Yeah. Yeah. Yeah, you guys unajuaga?
Nazijua hizo lazima ukuwe na skills za kusquat.
You go kwa
Usquat alafu uannounce.
Eh.
alert all senses.
Yeah, like ukisikia msee akikam, you have to, 'cause hiyo raia inaweza come tu isukume.
Footsteps.
Eh.
So unasikiza du na una nini, una balance,
Mm.
Yeah.
una try kuona kwa sababu hata hakuna bulb jo, hakuna
Mm. Eh.
Yeah.
Hakuna jo, alafu kama for example ocha kwetu zinakugawaka na lizard ndani jo.
Yeah, najuaga.
Unamezea hiyo nini?
Mm.
Eh, kuna moja jo karibu jo ni slide jo niingie na mguu jo.
Mm.
Eh, jo. Nime maintain jo you guy, fungua macho na lizard iko hapa you guy, nikashtuka nikashindwa ni aje.
You guy, you're too comfortable there. You
Eh?
That was a nature call.
yeah, jo.
Eh, jo. Eh? Eh. You guy tuliangaliana na si lizard ndogo. Ni lizard big ra.
Mkaangaliana.
Eh, ilikuwa tu hapo hivyo kwa. Si unajua zinakuwa na mambao mbao mzee mzee.
Mm.
Mm.
Oh.
Nilimaliza teke kama nimekanyaga nje.
Mm.
Juu unajua lizard, Inafananaga na snake kimpa.
Yeah.
Mm.
Eh, kichwa kuna vile kichwa hufanana na snake.
Mm.
Sasa ilinishtua mbaya.
Ni reptiles.
Eh.
Alafu najua nini, lakini sasa talking of hizo choo, najua ndio the best choo za kutoa kinyesi, 'cause vile tuko designed, yeah?
Mm.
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 Tuko tunafaa kutoa kinyesi kaa tumesquat. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Hii kutoa kinyesi kaa umekaa chini hivi haikuwagi nini.
Yeah.
Faa kusquat jo.
Huh? Oh, unafaa ku
Yeah, you guys ndio kinyesi, yani kama kinyesi. Unaweza pata, nimeambia, unaweza pata Ojienda yuko like, even this one, there was a scientific research.
Mm.
The amount of money we spent on the scientific research. That's why we had very little left of the construction.
eh?
Yes, we had to research. Yeah. Kwa naingiaga pale jo uko zile za
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lakini kilonibamba ni vile hii raia inasema senses zako zote
Mm.
Mm.
lazima kuwa zinawaka.
Mm.
'Cause first of all your sense of, unajua, kwanza sound.
Mm.
Mm.
Sound, footsteps.
'Cause lazima usikie wale watu, na pia ukiangusha lazima usikie kama ile to.
Mm. Mm.
Juko kitu ikianguka, alafu usikie to, unajua imeanguka kwa floor, uko like shit.
Mm.
Unajiuliza, was it really 90 degrees? 'Cause ukienda 92 degrees you guy ni shida.
Eh. Eh.
Ukienda 88.
Eh.
Juu pale hata ukishuka chini ni ka prayer juu.
Mm.
I hope I'm on the line juu.
Mm.
Yeah. But you guys, this is like one of the most respected lawyers in Kenya.
Yeah.
Mm.
Mm.
One of the best lawyers in Kenya launches such a thing.
Mm.
I think at some point inakuaga kwa kijaka tunaitanga chaya. Unajua chaya ni nini?
Mm.
Kudharau watu.
Mm.
Mm.
Ni mtu ametudharau sana. Yaani umekuja tu hapa una launch kitu na Mimi naweza zusha.
Mm.
Mimi launch tena makasi mdogo. Afadhali tukikuja na makasi mkubwa.
Lakini there's also a former MP back in the days mwenye alipatia constituents wao ni DVD na TV.
Ay, ay, ay. Mm. Mm.
Oh, okay.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
So ilikuwa wanafaa kudo nini?
Yeah. Si wanasema vile uchoma. Kuwatch tu vitu.
Mm.
Mm.
Go entertain yourself and forget your problems.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Okay.
Mm.
So ili happen, mi kile nashindwa ni most of days yuko na Prado. So kiprado kilipakiwa pahali ni wanunue hiyo makasi. You guys, nimekula moto na kama makasi kadogo.
Mm. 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 Mm.
Loudspeaker. Alafu tukitoka hapo, wacha tuende kwa raya za Rapcha.
Eh.
Rapcha uliocheki wale makara wako wale walikuwa stuck between Mandai. Kuna makara walikuwa na ile Land Cruiser.
Yeah. Niliona you guy. Mama malori, mama like matrela.
Yeah.
Hey, you guy, jo. Hawa si walikuwa na nia gani jo na makarao?
Mm.
Eh, unajua hapo ndani tension ilishika sababu vile hiyo Land Cruiser ilifungiwa. Karao haezi to. Karao haezi.
Yeah.
Juu mlango haiwezi fungua.
Yeah.
So lazima upige nduru ukiwa ndani. Tumewaambia mtoe lori nyinyi. Unajua? And then unajua wanakuanga ile nini yao.
Walkie talkie.
Rocha, there's an emergency.
Igapo joka ni mfungwa huko nyuma na kuna security, unajua naruka tu.
Unatoka.
Hauna.
Yeah, unajua hivyo kabla watoke hivi.
Oh, makarao kwa wafungwa.
Yeah, wao ndio wafungwa jo. Wewe unajipea tu shughuli unaishia. Yeah.
Hata kama kulikuwa na makarao, unajua kuna kuwa na makarao kaa nyuma. Au walihepa wakaacha wale wako mbele. Juu mbele kuna kuwa na karao either mmoja ama wawili ama wawili.
Danger.
Yeah. No.
Sasa unajua wale wako nyuma hawako wanajua hii raia inaingia kwa hizo malori.
Yeah.
Waliona wameanza kuku sandwichiwa. Okru iko nini inaendelea bwana unatuma. Wakaruka wakaacha hii raia. Sasa hiyo raia vile ilisandwichiwa. Hey, Rono. Panda chia Land Cruiser ukuje bande ya mbele. Hapana, hakuna raia hapo. Because unajua lazima muwasave because wamefungiwa ndani ya hiyo dinga hawezi toka.
Alafu unajua kuseparate hizo ni nini hard?
Ni hard.
Kusaa zinafaa kutoka aje? Unajua hivyo? Like ndio kusemekana ni trailer ikianza kupiga kona hivi, si lazima ikichuma kikamndani hivi ndio iweze. Yeah, so ni serious sana. So lazima nishindwe. Ian, wewe uliona kwa nini walikuwa na haraka hivyo?
Makarao.
Kwa nini wajipate hapo? Ama who do you think was on the wrong? Makarao ama hizo trailer?
Ni karao.
Yeah.
Juu karao nakaa ni kama si unaona kuna trailer fulani ilikuwa inaishia hii side na of course iko kwa lane. So ukicheki hii Land Cruiser yao iko katikati, iko offline, so ilikuwa ina overtake a very tiny space.
Yeah.
Si ni kiburi tu, ni makarao.
Yeah. Kuza ujuaga jo. So you get unafikiri kwa nini karao anaweza kuwa na haraka hivyo jo you get?
I think walijaribu kupull stunt ile ya US. Ile waga unakuja na kagari mbele ya nini? Ndio raia isimame. Wakapata hizi raia they don't care.
Let's get out of the car.
Yeah. Yeah.
Pull over. Unajua ile ya kimajua. Anaweka ka Land Cruiser. Weka mbele yake. Weka mbele. Hizi raia
Yeah.
Hiyo ndio pull over.
zikawashikanisha. Pull over. Zikawashikanisha. Hatukuwa serious, toa gari wewe. Because hizi malori na matrela huwaga makarao wanazipenda sana. Wanapenda sana sababu unajua zinakuanga zimebeba. Sometimes unapata imebeba gunia ya makaa pale. Unajua hiyo ni illegal you guy.
Yeah.
Nini hiyo?
Hiyo gunia ya makaa wanabebanga huko chini ya lori.
Oh, aha.
Huko wameficha ni kama huko down.
Haifai.
Si maka inakuwaga illegal, si ndio?
Makaa ni illegal.
Maka ilikuwa illegal. I think hii gava imekam ikalegalize.
Makaa ni contraband.
I think imelegalize makaa.
Oh, imelegaliziwa?
Yeah.
Juu walikuwa wanaitreat kama shada.
Yeah, walisema hata tunaweza ingia kwa msitu jo ike.
Ni contraband. Oh, tunaweza choma makaa kabisa.
Saizi. Saizi, yeah, saizi unaweza ingia tu kwa msitu jo.
Are you guy basi miti zitaisha sababu makaa inakuwaga na do.
Wameamua tuchome.
Makaa inakuwaga na do, miti zitaisha mbaya. Hata zile ziko hapa na hii. Hata zile mamiti ziko hapa na hii najua hata na.
Sasa niangalie.
Kama gava imekubali katanuka.
Yeah, walikubali.
Lakini bei ya chaku imepanda at a very high rate.
Juu makaa sasa iko na do.
Hauoni difference ya kupurchase meko.
Bas. Makaa na gas siku hizi ni kazi zinapelekana.
Iko the same.
Zinapelekana hivi.
Yeah.
So kama gava imekubali hiyo mamiti lazima zitanini.
Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na story kama hiyo. I don't know if yes, Kenyans invade forest for charcoal after lifting of ban. Saizi tumekubaliwa tuingie kwa maforest jo ige. Hii gava ilisema hivyo. Gava ilisema nini?
Oh,
Inaitwa? Walisema as long as tunaomba you guy.
Oh, lazima uombe lakini.
Yeah, as kuomba
Na kuokota kuni, si kukata miti.
Na miti
kuomba nini Yesu Kristo you guy. As long as God will provide, God will provide the rain.
oh. Oh, unajua italeta stories za mamiti kuibiwa. Juu mamiti zinaibiwanga.
Yeah.
Ulikuwa na mamiti kwa compound na ngware unapata compound yako haina miti.
Walilift your ban. I don't know what they were thinking of, but walilift ban ya nini. So wacha tungoje tucheki vile kataenda, but su choma sana. So cause me you guy ukiniuliza kitu inaweza makarawa kuame hivyo jo, you guy ni mpenzi. Hey, imagine jo kampenzi kamepigia karao. We ni karao, kampenzi kamekupigia kamekwambia hakuna chochote nimevaa. You guy, alafu uko na sirens na uko na ile Land Cruiser you guy. Unajua unaingia tu kwa highway, hakuna chochote umevaa. Yeah, uh-huh.
You want some punishment.
You want to arrest that situation.
Eh? Yeah. Alafu usisahau hii ni the same week ya ule kara walipatikana akiwa ndethe na kamadha fulani jo.
Eh. Mm.
Likacheki jo.
Azizi sikukacheki.
Likayuko nayo kamadha fulani kanaka kamekula maisha jo.
Zizi sikuiona. Mm. Mm.
Kalikuwa kana seti mzigo wa dhambi kwa mdomo jo.
Mm.
Yeah.
Umechukua sheria mdomoni jo.
Oh, lakini mapenzi inaweza kuwa you guy. Sababu kuna time hapo wa university we. Asa unajua kuna kugana ronda hapo. Umeenda hivyo West, ingine imeingia hivi, ingine imeingia ki university we, ingine imetoka juu.
Yeah.
Kuna time hapo you guy tulifungiwa mpaka tukaanza kuambia na huu msee ako na shore. Juu alikuwa anafungulia tu magari za West akiwa kwa simu.
Mm.
Kuja, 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 kuja. Si jo tumekaa jo karibu 10 minutes.
Mm.
Mpaka raya zikaanza kuhoot.
Yeah.
And raya zikaambia na kuna dem anatoka West anapita hivi. Ndio wanaongea naye kwa phone.
Oh. So nyinyi mna waste your time.
Sisi sasa ndio tunateseka.
Okay.
Nimekwambia nishafungua. Kuja pole pole, kuja. Sasa ile
Dem akishapita nyi wote wengine mnaomba mkae sasa.
Dem akishapita nyinyi mnaambiwa msimame, matrela zinapita because unapataga sometimes wamefungulia kwa hizi maraonda.
Yeah.
Side moja imefunguliwa like hata 20 minutes. Na nyinyi mmekaa hapo kiraya. So unajiuliza kwani kuna best atakuwa because hakuna mheshimiwa. Kwa kuna mheshimiwa ina make sense
Yeah.
Mm.
wakifungua hivyo. Unauliza lazima kuwe kuna deal inaendelea. Ama labda kuna ka corruption.
Yeah.
Kuna gari inakuja hivyo na inamwachia do. Anaamua kufungua hiyo design. Lakini mapenzi inafanyaga makarao wafanye vitu za ajabu.
Alafu hiyo conversation pia ni confusing kwa dem. Ka unaendea dem, hapo anauliza uko wapi?
Mm.
Nimekwama.
Mm.
Eh.
Nianshina umekwama wapi? Najua mimi ni bibi ya wenyewe lakini umekwama wapi?
Eh.
Yeah, jo, so kulikuwa na hiyo story ya makarau.
Mm.
Alafu niko sure of course hasa wa nini walikapitia. Hasa wa matrela.
Okay. Mm.
Hakuna karao ata admit mistake Kenya.
Mm.
Ai, acha zako.
Hakuna.
Mm.
Mm.
Takuwa mmefungia afisa.
Waga lazima urepair. Wataripea hiyo gari. Mm.
Mm. Juu hata nikiwa taumu wa kuosha sana.
Mmefungia afisa.
Unajua kuna kara unaweza ona hata vile ameshika gana kwa upset minded.
Mm.
Kuna kitu inamsumbua. Yaani vile tu imepoint tu raya za kawaida.
Mm.
Wewe unajua hii kahata tu yani.
Mm.
Yeah.
Akaikok and then I release ikupate kwa mguu ama any aikuumize tu.
Mm. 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 Mm.
Yuko uko pabaya.
Ah. Si hata kuna
Anasema
Kwa sasa haezi kubali ati ilikuwa ni kimakusudi huko. Mm?
Tunasema akaikok utasema that's the last time my cock will crow again,
Mm.
Yeah.
eh?
Wanakuanga vile umesema wanakuanga wako mbaya because kuna picha fulani wage inasambaa sana online.
Mm.
Ya kara wako na G3 alafu ameikalia imedunga haga. Sio ni hiyo picha? And then wase wako na paka ikapita iguze trigger. Unajua paka inaweza pita hapo nyuma. Iguze trigger.
Yeah, inakuwaga zile siku za mwizi ama ni siku za nini, nyani kuteleza, kila mtu huteleza.
Eh? Mm. Mm.
Siku ya nyani kila mtu huteleza.
Mm.
Inaweza kuwa ni serious jo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu hiyo story ya nini, poleni jo, nimerudisha kwa hiyo story ya cock na kugrow.
Mm. Mm.
Sai try kuimagine nini, kamkale kaki amevulia dem ngodha. Alafu dem kwa hiyo kitu ni ndogo.
Mm.
Don't worry, my cock will grow.
Mm.
Alafu kuna hii picha pia ilikuwa na trend last week. Picha ilikuwa ni kuna buda fulani na kaliboeka, cause place keja yake iko.
Mm.
Maneighbors wake, I don't know kama ni watiaji, but kile buda aliamua ni aliamua tu kujenga wall refu kabisa.
Mm. Mm.
So kuna flat.
Great Wall of Ruai you get.
Eh.
Yeah. Ilikuwa ni Ruai. So kuna flat nyuma yake,
Ni?
Mm.
Eh.
alijenga tu ki wall hivi alafu ikakaa ikafunika nini. So Rapture, mi na wewe tunaweza relate
Mm.
Mm.
na dark houses. Unajua hii raia ingine yetu gani babi.
Ila ya nini
Mm.
Nakuwaga ni babi. So Ian, acha nikuambie jo, there
Mm.
Mm-hmm.
are other neighborhoods here in Nairobi where the sun don't shine.
Mm.
Mm.
Unajua ukisikia kati
Mm-hmm. During the day.
Mm.
ukisikia where the sun don't shine unafikia tu juu ya kundule.
Yeah.
Z, you guys there are kuna houses zile pia ni kundule.
Kuna places ni kundule you guy.
Yeah. You guys, mi nishaishi place ka hizo mbili.
Ai, eh. Mm.
Eh.
Number 1 ilikuwa ground floor.
Mm. Mm.
Eh.
Isili.
Mm.
Kwena uniona kama the fulani ka lawyer jo.
Mm.
You guys place ilikuwa dark. You guys ilikuwa dark mpaka ukitokea during the day unatokea like, hey, jua iko.
Mm. Mm.
Jua iko. Hii, jua Mpaka unaweza ongea zile Kiswahili za nilihisi jua kwa utosi.
Mm.
Kiswahili sanifu.
Eh.
So ilikuwa hiyo, alafu another place ilikuwa Huruma.
Mm.
You guy, Huruma iko sasa ilikuwa fifth floor.
Mm.
Sasa Huruma, the higher you go the cooler it becomes.
Mm.
You go unatoka ukifika nje ground floor, tuki kwa gate unaanza kutetemeka, kajua kana kutandika uko like yes. Rapcha, I'm sure unaweza relate, si ndio?
Eh? Ah, mi na relate vizuri sana. Mi ni Huruma na Kayole.
Yeah.
Kayole nilikuwa naishi kwa keja fulani yenye hii ukuta ilikuwa ina sweat. You guy.
Mm.
Yeah.
Juu ya baridi. Ina sweat jo. Ukieka nini kama ina hanga. You guy unakuja unapata na mavitu za white jo. Mpaka niletaga demu yani kulikuwa na baridi mpaka unavaa sweater jo.
Mm.
Unatoka ukitoka nje ni saa 7, ukiingia kwa hao jo unavaa sweater.
Eh.
Na nje kuna jua ya saa 7.
Yeah, yeah.
Nakumbuka kuna time nilileta manzi huko, akafikiria tu niko na nia mbaya. Juu the only place ilikuwa na joto jo ni ndani ya blanketi. Kuna baridi, nikamwambia ai si nyumba yote.
Yeah.
Hebu jaribu ndani ya blanketi.
Yeah.
You girl nitoka mbaya. Kama hiyo ndiyo nia yako, I'm not like the rest.
Mm.
Ushashindwa, you get your statement.
Nikamwambia, eh.
Yeah, like the rest, I'm like, I'm not like all those other girls.
Yeah.
Mtu katsiko kule karibu muulize where are they?
What?
Show me where they are.
I'm single, where are they?
Yeah, jo, yeah. So I'm not like the rest.
Aliniambia hivyo, kalikuwa kadem nilikuwa najaribu kuingiza box. Hiyo keja ilikuwa na baridi you guy.
Mm.
Ilikuwa na baridi na giza zote mbili.
Mm. Mm.
Unajua baridi na giza, hiyo ni combination ya raha inataka ngono. Unajua hivyo?
Najua.
Huruma naye kuna keja nilikuwa naishi. Nishasema I think hapa hivi. Ilikuwa na giza moja more fire kwanza kwa stairs. Ilikuwa unagongana na wife ya msee anafikiria ni madharau, unaona? Niko ulikuwa unataka kumshika, kumbe hujamuona.
Mm. Mm.
Alafu hiyo ilikuwa kabla simu zikuwe na simu ziko na katochi.
Mm. Zikuwa na mulika mwizi.
Watu na stairs.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni serious hivyo. Mi najua hizo scenario nazijua. Nazijua kabisa. And then hiyo time stima ilikuwa inalipwa na landlord. Si kama saa hii ati kuna token.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ilikuwa ukihamia keja Huruma, ukiambiwa ni like 10K, hakuna bill ya stima yenye utapay. Itabaki sasa landlord ajue vile atamalizana na raia
Yeah.
Mm.
za Kenya Power.
So ni kuiba stima. Iko saa ni kuiba stima na unachua hapo beans you guy.
Mm. Mm.
Unaziboil na stima.
I remember you guy ulikuwa unaweza kuboil?
Na landlord anatumia the whole. Yeah.
Mimi sikuwa naweza kuboil jo. Walikuwa wameweka stuff fulani ilikuwa inaitwa circuit breaker jo.
Mm.
Ukikata pasi keja yote inapotea.
I think hata yetu ilifika hiyo level.
Ilifika hiyo level.
But kuna time ile unaweza chwako nini hicho.
Mm. Mm.
Alafu unajua Rapcha ulimiss opportunity ya kuwa Ian. Vile dem alikwambia I'm not like the rest.
Mm.
Ya kuwa Ian hapo mwambie I just want us to rest. Ian unajua hizo zako. Ian wakanika power. Watu wanafikiria ni dad jokes kumbe.
Eh, eh.
Yeah, Ian jo, yeah. So Ian ukisikia jua hizi.
No, yeah, pia aliingiza jiko na hakuipepeta.
Yeah. Alafu yeah, Ian, so tuambie ukisikia tukikwambia jua such houses zile ziko na baridi na ziko na giza wakati jua inawaka, how do you feel?
Eh. Ah, kasi it's self-conditioned, you guy.
Unaona vile tumeishi maisha.
You guy umekapitia.
Yeah, you guy.
Tumekapitia juu.
Eh?
Nakumbuka you guy, hiyo keja ya Huruma ilikuwa na circuit breaker.
Mm.
Ilikuwa unajua hiyo time 7 kila boma watu walikuwa wanaona news jo. Kila boma jo. Ilikuwa mpaka unaweza sikia news ukipita ukienda kwako.
Yeah, yeah. Yeah.
You get hiyo time ungejaribu kupiga pasi ati ipotee ploti mzima.
When news was news.
Mm.
You guy unaweza tolewa hata kwa hiyo ploti. Tutaishi na huyo jamaa bana. Unatuharibiaje habari saa hii? Alafu unajua lazima caretaker angekam arudishe hiyo staff. So unaweza maliza hata wana hao.
Yeah, yeah.
You guy.
Yeah, 'cause caretaker pia ana take like his sweet time.
Mm.
Anaweza maliza hata wana hao. So ilikuwa ni time moja wa Kenya. Ilikuwa ni time moja dark kwa Kenya.
Mm.
Literally.
Kabisa.
Dark ages, eh?
Dark age.
Yeah, the dark ages too. Yeah. So wacha to go back to keja ya Kabuda. So ukiona wall kama hiyo, Ian, why do you think your wall ilitokea?
Ah, hiyo ni privacy. Mm. Juu I think umse akihamia hapo, ukiangalia keja yake, it was a bungalow.
Na vile unasemanga South Sudan ni kama plain canvas.
Yeah.
So akienda pale it was yeye neighbor na nini, hakuwa main vision. Yeye alikuwa anatafuta privacy tu.
Yeah.
Eh? Lakini you guy anasemanga ni shetani ni nani? Of course wasee wakakaa pale ni zile ma FN flats. Eh? Francis Njeri.
Flats.
Anaandika even the year 23. Zile vitu
Ai, ai, ai.
kitu moja invasion ya privacy ni vile Wakenya udispose trash.
Yeah.
Msi ako juu naona kabla nishuke chini, kitu yote iko nyuma ya keja, hiyo si place yenye inamhusu. Ye kwanza diaper sana sana.
Yeah, yeah.
To die to flying, unajua sasa flying toilets you guy.
Yeah, jo.
Yeah? Juu naona msi ameerect hiyo wall imeenda all the way to, it's like a building. It's like a new building.
Yeah. Ngamweka design hakuna kitu inza pita.
Yeah. So I think hiyo ilikuwa tu ni method ya nini kudeal na hizo raya.
Alafu najua raia zarusha diaper alafu mkiagi uko like hauoni nyasi yako inakuwa bwana. Wewe acha. Naturushia nyasi fertilizer. Alafu unapata pia kawife kakichonga viazi. Chiki zile maganda zinarushwa tu.
Yeah. Zote.
Unajua hivyo? 'Cause nini ghettos wase watu dispose vitu na nini hicho. Wajua uko hapo jo unaenjoy jua. Maji ya ugali jo chaka chaka. Shindwa jo kanaendaje jo.
And then unaona hiyo hao vile amejenga na vile yeye anamesema. Maybe hii side yenye inaangaliana na ploti ndio ilikuwa side ya bedroom yake. Unajua hizo keja zinakuwa na master bedroom.
Yeah.
And then master bedroom ametengeneza
Mahali kulikuwa na view, you guy. Just you wake up.
view mzuri mahali penye anaweza uliza wife, unaona hii ama namna gani? Yuko sawa? Pale ndio Kamuru. Alafu sasa alikuwa ameshaitengeneza vile. Sasa hiyo view kuna raia wanakam wanaanza kuchungulia what is going on. What is going on?
Yeah.
Unajua hiyo master bedroom juu keja yako ya kuishi, master bedroom lazima utaitengeneza kiraya. Utakuwa hata hapo ikitengenezwa.
Yeah.
Hauwezi taka iko na dirisha ndogo ama kitu kama hiyo. So na mtu akakuja akuharibie view ka hiyo, you guy. Unajua amekuharibia life yako yote.
Hey, you go.
Because hiyo keja utaja hama. Ulikuwa unatengeneza kuishi hapo forever.
Yeah. Alafu najua watu wengine kama sisi ni wale vile umesema lazima ukuwe hapo, uko like yes, so which materials are we using for this bedroom? Yes, I want materials that absorb sound. Yes. Hapo usemi chochote. I just need, yes, sound has to be muzzled.
But muzzles.
Yes. You know when I'm in the act, I'm known to get wild. I forget myself. You guys in the act to the choma.
Unachoma. Alafu unajua ukichoma hivyo na kuna raya dudes hazina respect.
Yeah.
Unajua mtu ametengeneza keja yake, raya za kukomboa zinaga hazitambuagi.
Yeah.
Unapata raya itambui, imeweka tu music full blast. You guy, full blast music.
Yeah. 'Cause ukitaka kujua ground floor waga serious, utaona like many, kuna a lot of flats zile ground floor inakuwaga ni shops, na kaa si shops ni parking. 'Cause you guy unaweza choma jo. Kwa ground floor hapo mko na bibi jo, umetandikana, umefanya kazi, raia ziko like hey, Ruto anataka ushuru, wengine wanafanya nini hapa?
Never.
Hizi ni nduru gani hizi? You guys shai notice like ukienda hata ile time kwa tunatafuta keja na wewe iya, nakumbuke tulienda places mob tukapata ground floor ziko tu empty, unashindwa kwa nini hazichukuliwi na ni ground floor? Ni juu alafu unachiki ground floor iko empty, alafu unaona watu hiyo akicheza around hapo. Sasa raha iko like hapa sasa ndio nifanye kitendo lazima ikuwe usiku. Unajua hivyo? Hawezi fanya daytime. Juu daytime kuna mtu atakuwa hapo kwa garden, maybe raha na slash.
Hawezi, hawezi.
Try kumwambia raha ya kuslash inaweza kuwa hata na madharau. Unasikia tu ikislash iko like, oh, bibi ya mtu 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 ni sumu.
Sinyo ili mna slash.
Yeah, mnafiakana, eh? So imefiaka alafu inawasikiza, alafu umemaliza like after 2 minutes kwa watu wengine poteza muda. Msichana ni mrembo lakini mwanaume hawezani kabisa.
Alafu kama ndio ya kuchoma, unasikia ningekuwa na bibi kama huyu. Ai, huyu anacheza na bibi.
So hapo unatengenezea ka wall, wacha kafunike jora ya huko. But I think kitu inaniudhi na Nairobi na Kenya in general ni hivyo ile like if someone buys a piece of land they can do anything. Unajua like In like developed countries haikuwagi hivo.
Mm.
Kunakuwaga na certain levels of hii unaweza fanya hivi.
Hauwezi tengeneza keja refu hivi.
Yeah, that's why Karen umecheki, Karen inatreatiwaga like a
Huh? Mm.
Karen Muthaiga.
first world.
Mm.
Hauwezi tengeneza hizo makeja refu refu.
Mm.
Yeah.
Hizi ma apartments za kukombolesha hizi.
Yeah.
Mm.
Hauwezi come tu na ika 15 floors. Mi nilikuwa na chill pale chini natandikwa na jua, umekaa mkani block ya jua.
Mm. Mm.
Mm.
On top of that privacy yangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Game za kwa hapo jo, yani unajua ukiwa mdosi kila kitu natakaga excitement.
Mm.
Hata the act itself.
Mm.
Uko na pale na wife namwambia like, I want to come in as a bank robber.
Mm.
So uko nje kabla kuwe na neighbors, uko unavaa mask na unakuwa hapo nje uko ndethe. Ukafungua mlango, nimeshikilia risasi. Shikilia deki kabla uingie. Now you can't do all that.
You can't do.
Yeye na bibi amwangaliani jo ige.
Eh, unajua wadosi wanapenda hizo vako sana.
Yeah.
And then mdosi pale backyard house kuna like compound moja bigi mahali wife hata anaweza come.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua akiwa na ile robe.
Mm.
Unajua kuna ile robe.
Mm.
Unajua sisi raia za ghetto hatulalangi jo
Romantic day.
Yeah, Rob, eh?
na robe you guy.
Yeah.
Mm.
Mm.
Imewekwa tu hapo kando.
Mm.
Wife anaweza come, unajua kutease raya.
Mm.
I can see you putting on my favorite lingerie.
Yeah. Yeah.
I like that bikini. Eh, unajua unakaona.
Anakuonyesha, yeah.
Eh,
Kuonyesha kiero.
Yeah.
Ana kiero uko like, eh.
eh, so unajua ukiwa mdosi, wife anapita bala wewe ndio comment iko kwa plot ndio na comment.
Mm. Mm.
Ai, leo jamaa poa.
Yeah, alafu unajua nini? Yeah, kiero.
Eh, yeah.
Kiero si ni thigh. Unajua kuslide na kijaka ni nini? Kukier. Mm. Mwana kiero unamwambia nataka kukier. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.